Kenya imeonyesha nia ya kujiunga na kundi la BRICS, muungano wa kiuchumi unaojumuisha nchi za Brazil, Russia, India, China na Afrika ya Kusini. Kenya imeonyesha nia ya kujiunga na muungano wa kiuchumi wa BRICS wakati wa majadiliano ya ngazi ya juu na maafisa wa Uchina jijini Nairobi. Ziara hiyo ya mwakilishi mwandamizi wa China Li Xi inaashiria dhamira ya Kenya ya kupanua ushirikiano wake wa kiuchumi kimataifa na kujiimarisha katika masuala ya kimataifa. Majadiliano hayo yalihusu kuimarisha ushirikiano wa kimaendeleo kati ya nchi hizi mbili. Uongozi wa Kenya ulithibitisha tena msimamo wake wa kuunga mkono sera za China moja huku ukitafuta msaada wa China kwa azma yake ya kuwa mwanachama wa BRICS. Muungano huo ambao sasa unawakilisha takriban asilimia 28 ya uchumi wa dunia umeongezeka hivi karibuni kujumuisha wanachama wapya zaidi ya muundo wake wa awali. BRICS ilianzishwa mwaka 2006 ikijumuisha Brazil, Urusi, India na China kama wanachama waanzilishi. Kuongezwa kwa Afrika Kusini mwaka 2010 kulianza kuwakilisha bara la Afrika na kufuatiwa na wanachama wapya kama Misri na Ethiopia mwanzoni mwa mwaka huu. Upanuzi huu unaakisi nguvu inayoongezeka ya nchi zinazoibukia kiuchumi katika kuunda sera za uchumi wa kimataifa na maendeleo. Ushirikiano wa kimkakati kati ya Kenya na China unajumuisha miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu, uhamasishaji wa teknolojia na mipango ya kuimarisha biashara. Azma ya Kenya kujiunga na BRICS inalingana na mkakati wake mpana wa kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na kujenga msingi imara wa kiuchumi kupitia ushirikiano wa kimataifa. Hatua hii pia inaashiria nafasi inayoongezeka ya Afrika katika kuunda utawala wa kiuchumi duniani na kipaumbele cha maendeleo. Muungano huu umekuwa ukionekana kama fursa ya kukabiliana na nguvu ya uchumi wa Magharibi, hasa Marekani na Umoja wa Ulaya, na kusaidia nchi zinazoendelea kuongeza ushawishi wao wa kiuchumi na kisiasa duniani. Kenya, ambayo ni moja ya mataifa yenye uchumi unaokua kwa kasi barani Afrika, ina sababu kadhaa zinazochochea hamu yake ya kujiunga na BRICS. Moja, kupata fursa za kiuchumi na kibiashara. BRICS ni kundi lenye nguvu kubwa ya kiuchumi linalowakilisha zaidi ya asilimia 40 ya idadi ya watu duniani na karibia asilimia 30 ya pato la dunia GDP. Kujiunga na BRICS kunaweza kufungua masoko mapya kwa bidhaa na huduma za Kenya, hivyo kuchangia ukuaji wa uchumi na kuboresha biashara ya nje ya nchi. Mbili, kupunguza mtegemeo kwa Magharibi. Kenya imekuwa ikitegemea sana nchi za Magharibi kwa mikopo, misaada ya kiuchumi na biashara. Hata hivyo, kuna wasiwasi kuwa utegemezi huu unaweza kuleta changamoto za kisiasa na kiuchumi. Kwa kujiunga na BRICS, Kenya inaweza kupata mikopo na misaada ya maendeleo kutoka kwa nchi wanachama wa BRICS bila masharti magumu yanayowekwa mara nyingi na taasisi za kifedha za Magharibi kama IMF na Benki ya Dunia. Tatu, kushirikiana kwenye miradi ya miundombinu. BRICS kupitia benki za maendeleo ya BRICS New Development Bank ina uwezo wa kufadhili miradi mikubwa ya miundombinu. Kujiunga kwa Kenya na BRICS kunaweza kuimarisha uwezo wake wa kupata fedha kwa miradi ya maendeleo kama vile ujenzi wa barabara, reli na nishati. Nne, ushirikiano wa kijeshi na usalama. Muungano wa BRICS pia umekuwa ukijadili ushirikiano katika sekta ya usalama. Kwa Kenya ambayo inakabiliwa na changamoto za kiusalama kama vile ugaidi katika kundi la Al-Shabaab, ushirikiano na nchi za BRICS unaweza kuwa na manufaa katika kuboresha uwezo wa kijeshi na usalama wa nchi. Pamoja na faida zilizopo, kuna changamoto kadhaa ambazo Kenya inaweza kukutana nazo katika safari yake ya kujiunga na BRICS. Moja, siasa za kimataifa. BRICS mara mingi hupinga sera za misimamo ya Magharibi na baadhi ya nchi wanachama kama Urusi na Uchina zinakabiliwa na mvutano mkubwa na nchi za Magharibi. Kujiunga kwa Kenya na BRICS kunaweza kuathiri uhusiano wake wa kidiplomasia na Magharibi ambao ni washirika wake wa karibu. Mbili, kuchangia mfuko wa BRICS. Kama nchi nyingine zinazotaka kujiunga, Kenya itahitajika kuchangia mfuko wa BRICS ili kusaidia kuendesha miradi ya kundi hili. Hii inaweza kuwa changamoto kubwa kwa Kenya, hasa kutokana na bajeti yake ndogo ikilinganishwa na nchi wanachama wa sasa wa BRICS. Tatu, msimamo wa kisiasa wa nchi wanachama wa BRICS. Nchi za BRICS zina tofauti kubwa za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Kwa Kenya, kuna changamoto ya kutafuta njia ya kusawazisha maslahi yake ya kitaifa na misimamo ya kisiasa ya nchi nyingine ndani ya BRICS, hasa kwa kuzingatia kuwa nchi hizo mara nyingi haziafikiani kwenye baadhi ya masuala ya kimataifa. Nne, maandalizi ya kiuchumi na kisheria. Kenya inahitaji kujitayarisha kiuchumi na kisheria ili kuendana na viwango vya ushirikiano vinavyotakiwa na BRICS. Hii ni pamoja na kuboresha sheria zake za kibiashara ili kuvutia wawekezaji kutoka kwa nchi za BRICS. Ikitokea Kenya inajiunga na BRICS, baadhi ya fursa zinazoweza kujitokeza ni pamoja na: moja, Kuimarisha ushawishi wake Afrika. Kuwa mwanachama wa BRICS kunaweza kuiweka Kenya katika nafasi nzuri ya kuwa na ushawishi mkubwa katika masuala ya kiuchumi na kisiasa barani Afrika. Kenya inaweza kuwa sauti ya kanda ya Afrika Mashariki ndani ya BRICS. Mbili, teknolojia na uvumbuzi. Kenya inaweza kufaidika na ushirikiano wa kiteknolojia na nchi za BRICS kama China na India ambazo zimepiga hatua kubwa katika uvumbuzi na teknolojia. Ushirikiano huu unaweza kusaidia Kenya kujenga uwezo wa ndani wa kiteknolojia na kuboresha sekta kama ya afya, kilimo na elimu. Tatu, kuimarisha biashara na uwekezaji. Kwa kuwa BRICS inahusisha baadhi ya nchi zenye uchumi mkubwa duniani, kujiunga kwa Kenya na kundi hili kunaweza kuvutia uwekezaji wa moja kwa moja kutoka kwa wanachama wa BRICS. Pia, nchi kama China na India zinaweza kuongeza uwekezaji wao katika sekta za miundombinu na nishati nchini Kenya. Nne, mikopo nafuu kwa miradi ya maendeleo. Kupitia Benki ya Maendeleo ya BRICS, Kenya inaweza kufaidika na mikopo yenye masharti nafuu kwa ajili ya miradi yake ya maendeleo. Hii inaweza kusaidia katika kupunguza gharama za mikopo inayotolewa na taasisi ya kifedha za magharibi ambazo mara nyingi huweka masharti makali na magumu katika nchi zinazoendelea. Nia ya Kenya ya kujiunga na BRICS inaashiria mkakati mpya wa kidiplomasia na kiuchumi wa taifa hili, lengo likiwa ni kupanua ushirikiano wake na nchi zinazoendelea na kupunguza utegemezi kwa nchi za magharibi. Hata hivyo, ni muhimu kwa Kenya kutathmini kwa kina faida na hasara za kujiunga na muungano huu pamoja na kuhakikisha kuwa ushirikiano huu unakidhi maslahi ya kitaifa. Kwa sasa BRICS inapanuka na kuvutia nchi zaidi kutoka Afrika na kwingineko. Ikiwa Kenya itachukulia hatua hii kwa makini, inaweza kuwa na nafasi ya kujenga mustakabali mpya wa kiuchumi na kisiasa kupitia ushirikiano huu na kuchangia katika kuunda mfumo wa kiuchumi wa dunia ulio na uwiano zaidi.